Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, leo niwaletee maneno yenye busara, maneno ya hekima ambayo yamesemwa na waja wema waliotangulia. Maneno haya yanasema: asamtu salamatun wa huwa al-aslu wasukutu fi waqtihi sifatu rijali kama anna nutqa fi mawdhihi ashraful khisal. Maana maneno haya, asamtu salamatun, kunyamaza ni salama, ni amani, wa huwa al-asl, na ndiyo asili. Asili ni kuwepo kwa amani, ama kutoweka kwa amani, hicho ni kitu ambacho kinazuka. Wasukutu fi waktihi sifatu rijali, na kunyamaza katika wakati wake ambapo panapaswa mtu anyamaze, ndio sifa ya wanaume. Kama anna nutqa fi mawdhihi ashraful khisal, kama vile ilivyokuwa kutamka ama kusema katika sehemu yake ambapo panapaswa mtu aseme, ndio sifa njema, sifa mzuri. Watu wenye hekima hawa wameleta shairi linasema: ihfadhi lisanaka ayuha linsan, hifadhi ulimi wako ewe mwanadamu. La yaldaghannaka innahu thuban, usije ukakugonga kwani ulimi wako ni nyoka. Kam fil makabiri min katili lisanihi, wangapi wapo makaburini waliouawa kwa sababu ya ulimi, ya ndimi zao. Wangapi makaburini wameuliwa kwa sababu ya ulimi. Kad kana haba liqaahu shaja'anu, walikuwa wakiogopwa kwa sababu ya ulimi na watu mashujaa. Haya ndio maneno ya busara na hikima kutoka kwa watu waliojaliwa upeo na busara. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.